Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo ni Septemba 10, siku ya Jumatano. Mada inasema ghadhabu ya Mungu ya haki. Soma Kutoka sura 32 aya 9 hadi 29. Musa aliitikiaje tishio la Mungu la kuangamiza Israeli? Musa alipokuwa angali juu ya Mlima Sinai, Mungu alisema kwamba angewaangamiza waasi na kufanya uzao wa Musa kuwa taifa kubwa. Lakini Musa hakutaka iwe hivyo. Badala yake alimsihi Bwana akieleza kwamba Waisraeli hawakuwa watu wa Musa, walikuwa wa Mungu. Yeye Musa mwenyewe hakuwa amewatoa Misri, lakini Mungu alikuwa amewatoa kupitia kwa matendo yake makuu. Na hivyo Musa alimsihi Mungu akisisitiza ahadi zake za awali kwa baba zake. Musa alikuwa akifanya kazi kweli kama mwombezi kati ya Mungu na wanadamu. Baada ya BWANA kughairi ule uovu aliosema ya kwamba atawatenda watu wake, Kutoka 32:14, Musa alirudi kwao. Hakuna taarifa iliyoandikwa tofauti na kile ambacho kingetokea katika Kutoka 34 aya 29 na 30, kwamba uso wake uling'aa kutokana na kuwepo kwa Bwana. Uso wake huenda uliakisi hasira yake. Hata alipoyakaribia marago akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Kutoka 32 aya ya 19. Kuvunja kwa mbao zilizokuwa na Amri Kumi ilikuwa ishara ya nje ya kuvunja maudhui yake. Mungu alimkemea Musa kwa ajili ya hilo, lakini baadaye alimwamuru Musa achonge mbao mbili badala ya mbao za kwanza ulizozivunja. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 aya ya 2. Mungu mwenyewe angeziandika upya amri. Musa alimkemea Haruni vikali kwa kujisalimisha kwa matakwa ya watu. Watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao. Kutoka 32:21. Haruni alijaribu kutolea udhuru kosa lake kwa moja, kuwalaumu wengine, na mbili, kwa uchawi. Nami nikaitupa dhahabu ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Kutoka 32:24. Kilichofanya mambo kuwa mabaya zaidi ni kwamba Haruni mwenyewe alikuwa amepewa heshima kubwa na Mungu, akiwa amepewa fadhila kubwa, ikiwa ni pamoja na kwenda mlimani pamoja na Musa na wazee 70. Kutoka 24 ya kwanza. Ni kejeli iliyoje kwa kudai kwamba muujiza ulitokea. Haruni alitaka kumdanganya ndugu yake. Angalia jinsi dhambi moja inavyosababisha nyingine. Katika kisa hiki, ibada ya sanamu hadi kusema uongo. Hata hivyo, Musa hakudanganywa alipoona jinsi watu walivyoenenda ovyo ovyo. Matokeo hasi yalikuwa dhahiri na Musa alilazimika kukomesha uasi huo mara moja. Kisa hiki kinapaswa kutufundisha nini kuhusu nguvu ya sala ya kuwaombea wengine? Ni nani unapaswa kumwombea sasa hivi? Hii ni Septemba 10, siku ya Jumatano. Mada ikisema ghadhabu ya Mungu ya haki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.